Na mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel. Bila shaka tu ni hapa unapopata habari za kila aina, kila chochote kinachokuhusu kuhusiana na afya yako, kuhusiana na masuala yako ya kihusiano na kadhalika na kadhalika. Na leo mtazamaji, nataka tuende tuangalie vyakula ambavyo basi vinasaidia sana katika kuongeza nguvu za kiume, vyakula ambavyo vinasaidia sana katika kuboresha tendo la ndoa ama kuweza kusaidia sana katika mapenzi. Ni vyakula gani hivi mtazamaji? Kile najua ni kwamba kila chakula katika mwili wa binadamu huwa kina manufaa yake ama kiko na kazi yake, lakini kuna vyakula specific kabisa unapovizingatia kuvikula, basi afya yako inakuwa bora, kila kitu kinakuwa kizuri, kila kitu kinakuwa shwari kabisa. Lakini leo nataka tuangalie vyakula ambavyo vinasaidia sana katika kuongeza nguvu za kufanya mapenzi ama kufanya ngono ama kuweza kufanya tendo la ndoa pale. Na tukiangalia chakula cha kwanza mtazamaji ni njugu karanga. Njugu karanga. Njugu karanga kama wengi wetu tunavyojua ni kwamba wengi wamekuwa wakikula hizi njugu, wamekuwa kila sana njugu, lakini bila kujua kabisa maana yake ama hizi njugu labda pengine zinasaidia nini katika mwili wa binadamu. Lakini kwa ufupi ni kwamba unapokula njugu karanga, kuna jinsi fulani zinasaidia sana katika mwili wako. Na kitu cha kwanza ni kwamba hizi njugu huwa ziko na amino acid ambao husaidia sana katika kuboresha mfumo wa damu katika mwili wa binadamu, na hivyo basi kusaidia sana, maanake unajua kabisa katika tendo la ndoa ama katika kufanya mapenzi inahitaji uwe uko na energy ya kutosha, uwe uko na damu ya kutosha. Huwezi ukafanya mapenzi, huwezi ukafanya pale tendo la ndoa kama damu yako yenyewe iko chini, kama mfumo wako wa damu uko chini, uenda ukacollapse, unaona, uenda ukaanguka ama ukazimia katika kile kitendo ama katika ile kazi pale. Kwa hivyo njugu, kitu cha kwanza ni kwamba nimesema kwamba iko na amino acid ambao basi hii husaidia katika kuboresha mfumo wa damu katika mwili, na hivyo basi kusaidia sana katika kupea mwili nguvu, ile nguvu basi ya kuweza kufanya mapenzi. Alright? Chakula cha pili pale mtazamaji ni pilipili. Tunajua kabisa pilipili tumekuwa tukiitumia sana katika mboga, lakini jinsi tunavyoitumia, je, tunajua inasaidia nini katika miili yetu? Kitu cha kwanza ni kwamba hii husaidia sana katika mzunguko wa damu, pia kuweza kuamsha hisia katika mwili wa binadamu, sana sana wakati wa kufanya mapenzi, wakati wa kufanya ndoa, not ndoa but wakati wa kufanya tendo la ndoa pale, inasaidia sana katika kuamsha zile hisia. Pilipili pia inachangamsha mwili, manake katika kufanya kile kitendo ama kutaka kufanya ile tendo la ndoa lazima mwili uwe umesisimuka. Kwa hivyo basi pilipili inasaidia sana katika kuboresha mzunguko wa damu, lakini pia kuweza kuamsha hisia wakati wa kufanya mapenzi. Unaona tena. Na chakula kingine mtazamaji, kwa wale ambao wanaishi maeneo haya ya pwani ama katika eneo la pwani, kuna chakula ama mnyama ambaye anajulikana ama samaki anajulikana kama pweza. Pweza ako na madini aina ya zinc, ambao basi haya madini mtazamaji husaidia sana katika kuzalisha kwa zile chembe chembe na vile vile kusisimua mwili wakati chembe chembe pale za damu, lakini pia husaidia katika msisimuko wa mwili. Unajua tena katika kusisimuka kwa mwili kule kunasaidia sana kuweza kuboresha tendo la ndoa wakati wa kufanya mapenzi ama wakati wa kufanya mapenzi. Na chakula kingine mtazamaji ni chocolate. Unajua kabisa chocolate inapendwa sana na wanawake, inapendwa sana na wanaume, lakini ni bora pia tuweze kutumia chocolate ambayo pia hii husaidia sana katika kuboresha kuweza kuboresha pale tendo la ndoa ama kuweza kufanya mapenzi. Na chakula kingine ni tunda linaloitwa parachichi ama ukipenda avocado. Avocado ama avocado wenyewe wanavyoliita. Hili basi ni tunda ambalo liko na madini aina, liko na vitamin E kumradi, ambapo pia husaidia katika kuzalisha hormones zile ambazo husaidia sana katika kufanya mapenzi, na pia kwa wanawake husaidia sana katika ile hali ya kuweza kufanya mwanamke kuweza kuwa na ile hali ya unyevunyevu katika sehemu zake za siri na utelezi. Na hii husaidia sana wakati unapofanya mapenzi ili kwamba kusikuwe na ile friction wakati unapokuwa unafanya mapenzi na mpendwa wako ama mpenzi wako pale. So inasaidia sana kwa wanawake katika kuzalisha ile unyevunyevu na utelezi katika sehemu za siri, lakini pia liko na vitamin E ambayo basi huzalisha hormones za kusisimua mwanaume kuweza kufanya mapenzi. Na chakula kingine mtazamaji ni kitunguu saumu. Tunajua kabisa kitunguu saumu wengi wanaamini kwamba kila kitunguu saumu labda pengine wakati wa kutengeneza pilao. No, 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 sio hivyo. Kitunguu saumu pia husaidia sana katika kuboresha mzunguko wa damu kwa viungo vyote vya uzazi. Tukizungumzia viungo vya uzazi vya mwanaume ambapo basi, lakini pia kwa mwanamke pia husaidia sana katika kuboresha ule mzunguko wa damu. Manake katika hivi viungo tunapozungumzia kiungo cha mwanaume pale, ni kwamba lazima mzunguko wa damu pale huo uko sawa. Manake ile ni kitu ambacho inasaidia sana wakati kunapokuwa na mzunguko mzuri wa damu, pia mwili utasisimuka na utakuwa na energy ya kuweza kufanya mapenzi. Na kingine usije ukasahau kabla sijamalizia ni kwamba lazima tujifunze kunywa maji kwa wingi. Maana tunajua kabisa maji huondoa sumu katika mwili, so pia husaidia katika ile kusababisha ile damu pia iweze kupita vizuri. Lakini pia sio damu kupita vizuri mtazamaji, inasaidia sana maji haya kuweza kufanya mwili unakuwa na healthy. Unajua tena wakati unapokuwa katika hali ambayo ni health ama hali ya afya ambayo ni bora, bila shaka hata katika lile tendo la ndoa basi utaweza kulifanya vizuri tu. Unaona tena, so inakuwa vizuri sana wakati unapozingatia vyakula hivi, na kuambia afya yako itakuwa sawa. Na ikija katika upande huu mwingine wa kufanya mapenzi, bila shaka mtazamaji utakuwa katika nafasi nzuri sana kuweza kufanya tendo hili la ndoa. Yaani utakuwa uko sawa kabisa, perfect. Unaona tena. So zingatia hivi vyakula. Nimesema kwamba kuna njugu karanga, kuna pilipili, ikiwezekana basi ukipata pweza, wala ambao tuko huku mwambao wa pwani, unaweza kula pweza, unaweza kula chocolate, unaweza ukala parachichi ama avocado, lakini pia unaweza ukala kitunguu saumu na pia kunywa maji kwa wingi ili kuweza kuboresha afya yako ya mwili pale. So na kufikia hapo basi ndipo nafikia tamati mwa video hii ya leo, ambapo tulikuwa tunazungumzia kuhusu vyakula ama aina ya vyakula ambavyo vinasaidia katika kuboresha vyakula ambavyo husaidia sana katika kusaidia sana katika kuboresha tendo la ndoa, vyakula ambavyo husaidia sana katika kukuza na vile vile kuweza kufanya mwanaume ama mwanamke kuweza kukaa vizuri wakati wa tendo la ndoa. So na hapo basi ndipo natia tamati. Tutaungana tena katika video inayofuata, lakini usisahau kusubscribe please, na kuomba tu subscribe, utakuwa unapata update kila siku napo upload video mpya, utakuwa unapata hizi video wakati utapokuwa na upload pale. So unaenda pale chini unagusa alama ya kusubscribe, lakini pia unagusa alama, yani kile cha muhimu ni kwamba unagusa ile kengele pale na ile alama ya kusubscribe. Kuna ka duara ka nini, kuna ka alama fulani hivi ka red pale chini kameandikwa subscribe. So gusa hako ka alama, alafu pia hapo juu tu utaona ka alama fulani kana kama kengele, kaguse tu. Sasa katakuwa kana kunotify wakati nilipokuwa nimeweka video mpya, so utakuwa kwanza kuweza kuiangalia ile video. So kufikia hapo nafikia tamati. Tutakuona tena katika video inayofuata. Ni mimi wako Jackson Kilonzo.